Na nyie kuhusiana na uzazi wa mpango, kujifungulia hospitali, upungufu wa damu na lishe kwa ujumla. Kwa hiyo mambo mangapi manne? Manne. Kwa hiyo atakuja daktari atazungumzia yale, na mtu wa lishe atakuja atawazungumzia. Lakini ninachowaomba walengwa wetu wakuu ni watoto na mama wajawazito, kwa sababu imeonekana vifo vya watoto ni vingi sana na vinasababishwa na utapiamlo na huduma ambazo sio bora za kiafya. Na mama wajawazito vifo vinatokezea wapi? Kujifungulia nyumbani, kupata safura na kufanya nini? Na kubaki nyumbani bila lishe. Sawa jamani? Kwa hiyo tutaomba utulivu wenu msikilize kwa tukimaliza sasa. Tutakuwa na huduma hapa, tutapima uzito, tutapima urefu, tutatoa ushauri mwenye matatizo yake, tutamwelekeza, tutampa rufaa.
Tunaelewana? Maana msiseme tunaambia msizae. Tumesema vipi? Wapishane kwa muda gani? Kila mtoto anatakiwa apishane na mwenzake miaka 3 ili mama awe na nguvu zake mwilini, akibeba mimba nyingine asije kupata matatizo. Tunaelewana? Kuna njia nyingi sana za uzazi wa mpango. Kama tunavyojua tuna kijiti au kipandikizi, wengine tunasema wengine kijiti ambacho kinaingizwa hapa. Kuna cha miaka 3, kuna cha miaka 5 ambavyo vinakuwa ni vingapi? Viwili vya miaka 5, lakini miaka 3 kinakuwa ni hichi kimoja. Alafu kuna vidonge, tunavijua nyie. Alafu naona hivi tuna vidonge hivi hapa. Hivi vidonge hivi kila siku ya Mungu unatakiwa kufanya nini? Ule kimoja. Hichi hapa hakina tatizo la aina yoyote endapo utachukua ushauri ulioelekezwa na mtoa huduma. Unaelewana? Hazina tatizo la aina yoyote. Hii hapa. Hii hapa. Tuko pamoja? Alafu tuna nyingine, tuna sindano, si ndio mwajua? Tuna sindano. Hizi sindano kila baada ya miezi 3 tunatakiwa tufanye nini? Tuchome sindano. Hizi hapa jamaa, sisi tunazijua nyie. Kila mmoja anazifahamu jamani. Walio wengi wanazifahamu hizi hapa. Sindano zetu hizi hazina shida. Hazina shida, unachoma kila baada ya miezi 3, unagonga bila shida. Tunaelewana? Bila tatizo. Au na wasiwasi jamaa, sijabeba mimba hela. Ukishachoma hii una wasiwasi tena? Labda uwe mwenyewe kuja kituoni waficha, wafikiri hii ukichomwa mimba itatoka. Haitoki, inanawirika zaidi. Tunaelewana? Inanawirika kwa sababu wapo wengine wanakuja tunawaambia kapimeni, mimi sina ujauzito, siku nini, siku 2 3, nishakuwa na ujauzito. Kumbe vile hii inakunawirishia mtoto wako. Tayari? Hii haina ujanja. Tayari jamaa? Alafu tunasema tuna kitu gani chaitwa kipandikizi kimo humu. Hicho kijiti kile kinachoingiza hapa? Kwa miaka mingapi? 3. Lakini hata hivyo tunasema mtu akifika miaka yake 2 au siku yote mwenyewe akisema leo nitaka kitoa, huyu anatoa. Sawa? Lakini hasa ni miaka mingapi? 3 kamili. Tunaelewana jamaa? Hakina shida? Twasema hichi chageleka, hakigeleki hichi. Mtu akifa sijui ni haramu. Hakina uharamu. Tunaelewana? Hakina uharamu, iko salama hivi? Jamani, hebu anyonyesheni watoto jamani. Anayelia mnyonyesheni. Asiyekuwa kunyonyesha mbembelezeni. Tunaelewana jamani? Mshakiona hichi? Nyote na hizo tumeziona? Alafu pia tuna mpira kwa baba. Tunaelewana? Tuna mpira kwa baba.
Endapo mama anaona hataki mkewe ale vidonge awekewe nini, karibu sana wanaume na wao, uko mpira ambayo unavishwa na mkeo mwenyewe, wakati tayari ushakuwa tayari pale pale, anamvisha ili asije akapata ujauzito ambao hajaukusudia. Tunaelewana eh? Tunaelewa hizo njia mpaka hapo? Haya. Jamani, tazameni, msiongee sana. Mkiongea mtakuwa hamuondoki na jambo lolote. Kwa hivyo mimi nawaomba mnachoelekezwa, naomba muelekee vile vile mnavyoelekezwa eh? Kila siku mimi naambia kitu kama hicho. Ukisikiliza unapata vitu vingi, lakini kama utasema yayo kwa yayo, ushaona inakuwa hii sio nzuri. Haya sasa jamani, tushasema hivyo kwamba kuna hizo njia hizo. Sasa kwa nini tufanye uzazi wa mpango? Tunafanya kwa sababu hizi. Kwanza, utapata muda wa kumlea mtoto wako vizuri, ambapo anatakiwa mtoto anyonye miaka 2 kutimia. Ndiyo jamaa eh? Ukinyonyesha miezi 6 ya kwanza bila kumpa hata tone la maji, huyu mtoto anajenga afya yake vizuri, kwa sababu tujue kinga za watoto kwanza kwa miezi 6 ile bado ziko kwa mama hivi eh? Tunaelewana eh? Kwa hivyo anatakiwa tusiwape hata maji ya kunywa isipokuwa maziwa tu ya mama yake peke yake. Labda daktari kasema mtoto apewe maji kwa sababu ana tatizo fulani, hapo hakuna mshangao wowote. Kama si hivyo, hatakiwi mtoto ndani ya miezi 6 ile ya kwanza kupewa maji, kupewa uji, kupewa juisi, tuwapikia vibwabwa, tuwapa shibili, tuwapa nini aitwaje, asali, ajue tamu na chungu. Tunaelewana eh? Tamu na chungu atalijua mazali kashazaliwa, au sio? Mwenyezi Mungu akimjalia yuko duniani atajua kila kitu.